Habari ndugu jamaa na rafiki unaosikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa video za style za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama wewe uliopo katika mahusiano, basi unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Na pia kama unahitaji ushauri zaidi utanitumia ujumbe wa WhatsApp, utaweza kupata ushauri zaidi wa tendo la ndoa au wa kufahamu mambo muhimu wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Na pia kama upo nje ya Tanzania, basi utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36, utaweza kujipatia huduma utakayohitaji ya mahusiano pamoja na kutazama video za staili za mapenzi. Leo nimekusogezea dalili za uume kuingia kwenye uke mwingine, yaani kuchepuka, yaani mwanaume kuchepuka kufanya mapenzi na mwanamke mwingine. Kuna dalili ambazo zitaweza kujionyesha katika uume wa huyo mwanaume. Kwani vizuri zaidi kufahamu kwamba unapoona dalili hizi katika uume wa huyo mwanaume, basi fahamu kabisa huyo mwanaume katoka kuchepuka au huyo mumeo katoka kuchepuka na mwanamke mwingine, yaani kaingiza uume katika uke wa mwanamke mwingine. Basi ni vizuri zaidi kunisikiza kwa makini za kufahamu kwamba ni dalili gani ambazo zitaweza kujionyesha kama huyu mwanaume ameweza kushiriki na mwanamke mwingine kufanya tendo la ndoa, yani kuchepuka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu hiyo dalili. Dalili zipo nyingi, lakini nimetaja dalili muhimu ambazo zitazionyesha katika uume wa huyo mumeo. Dalili ya kwanza ya uume ni kwamba kutokuwa na hisia za kufanya mapenzi. Fahamu kabisa mwanaume anapomaliza kufanya mapenzi na mwanamke mwingine, lazima akija kwa huyo mwanamke mke wake au huyo mumeo akija kwako, anakuwa ana hisia za kufanya mapenzi kutokana na jinsi ambavyo atakuwa ameshashiriki tendo la ndoa na mwanamke mwingine. Basi ni vizuri zaidi kufahamu kwamba mara nyingi ukiona mumeo kila siku anakuwa anakuambia ana hisia za kufanya mapenzi, basi fahamu kabisa anakuwa anachepuka kwa mwanamke mwingine. Kwa hiyo ni dalili tosha au ni dalili mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume anafanya mapenzi na mwanamke mwingine. Kwa hiyo ni dalili ambayo inaashiria wazi kuwa huyu uume wa huyo mwanaume unaingia katika uke wa mwanamke mwingine. Kwa hiyo ni dalili mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba uume wa mumeo umetoka kuingia katika uke wa mwanamke mwingine. Kwa hiyo ni dalili mojawapo ambayo unatakiwa kuifahamu wewe mwanamke ambaye umeolewa au mwanamke ambaye una mchumba wako ambaye unahitaji kuolewa naye. Kwa hiyo pia dalili nyingine ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke mwanaume ameingiza uume kwa sehemu nyingine ni kwamba uume kusimama kwa ulegevu. Mwanamume anapofanya mapenzi na mwanamke mwingine au anapoingiza uume kwa mwanamke mwingine, alafu akaenda nyumbani akawa mwanamke anahitaji kufanya naye mapenzi mwanaume huyo, basi fahamu kabisa uume unasimama kwa ulegevu. Ni kwa sababu ya kutumia nguvu nyingi kwa yule mwanamke mwingine. Kwa hiyo ukiona mwanaume siku za nyuma uume ulikuwa unasimama kwa kawaida, lakini siku hiyo ukaona uume unasimama kwa ulegevu, basi ni dalili tosha kwamba huyo mwanaume katoka kufanya mapenzi na mwanamke mwingine. Kwa hiyo ni dalili tosha ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke kafanya mapenzi au huyo mwanaume kafanya mapenzi na mwanamke mwingine kutokana na jinsi ambavyo uume utasimama kwa ulegevu zaidi. Kwa hiyo ni dalili tosha au ni kiashiria tosha kwamba huyo mwanaume kafanya mapenzi na mwanamke mwingine au kaingiza uume kwa uke mwingine. Kwa hiyo ukiona uume unasimama kwa ulegevu, basi fahamu kwamba ni dalili tosha ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume kachepuka. Na pia dalili nyingine ni kwamba kumwaga shahawa chache. Unapofanya mapenzi na mwanaume ambaye ametoka kufanya mapenzi na mwanamke mwingine, mara nyingi lazima mwanaume aweze kumwaga shahawa chache kutokana na jinsi kwa sababu mwanamume kwa bao la kwanza au katika uchi wa mwanamke mwingine lazima, au katika bao la kwanza au katika kushiriki tendo la ndoa kwa mara, yani kwa muda huo, basi ataweza kumwaga shahawa nyingi. Lakini akirudia tendo la ndoa, haijalishi na mwanamke mwingine au na wewe mwanamke ambao umeshiriki naye tendo la ndoa, lazima shahawa zitakuwa chache. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kama mwanaume amechepuka, basi dalili tosha itaashiria wazi kwamba mwanaume akimwaga shahawa chache, basi fahamu kabisa atakuwa amechepuka. Kwa hiyo ni kiashiria kimojawapo ambacho kinaashiria wazi kwamba hiyo ni dalili tosha ambayo inaashiria kwamba mwanaume huyo kachepuka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu hilo ili usiweze au ufahamu mapema kwamba mwanaume anapochepuka anakuwa hivi, na uweze kufuata au unaweza kutafuta hatua au Nani uamuzi ambao ni stahiki ambao unaweza kupelekea usiweze kupata maradhi ya aina yoyote yale. Lakini ni vizuri zaidi kufahamu kwamba mwanaume anapochepuka lazima aweze kumwaga shahawa chache. Lazima aweze kumwaga shahawa chache. Hiyo ndio siri ambayo nakupatia. Na pia jambo lingine ambalo itaashiria ni kwamba dakika moja oi. Mwanaume ambaye ametoka kufanya mapenzi na mwanamke mwingine au ameingiza ume katika uke mwingine, ni kwamba mara nyingi huwa hatumii muda mrefu. Akiingiza tu uume lazima utakuta amechoka kwa haraka zaidi. Yaani unakuta mwanaume hawezi kuendelea kabisa, ni kwamba anakuwa anachoka haraka kwa sababu ametoka kufanya mapenzi na mwanamke mwingine, ametumia nguvu nyingi. Kwa hiyo unapofanya tendo la ndoa ukiona mwanaume tachoka haraka, basi ni kiashiria tosha ambacho kinaashiria wazi kwamba nani huyo mwanaume katoka kufanya mapenzi na mwanamke mwingine. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu hilo ili uweze kujua au uweze kufahamu kwamba uume mwanaume unapomaliza kufanya, yani uume mwanaume unapoingizwa katika unapoingiza katika uke mwingine, basi unakuwaje? Basi nimeweza kukusogezea uweze kufahamu kwamba ni dalili gani ambazo zitaweza kujionyesha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu mapema haya mambo ili mwanaume anapochepuka uweze kumwambia ukweli na aweze kuacha kama mpo katika mahusiano. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi, basi unaweza kunitumia ujumbe kwenda WhatsApp kwenda namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736. Utaweza kujipatia huduma za staili za mapenzi ni pamoja na ushauri zaidi wa wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, basi ni vizuri zaidi kubonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.